Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa PONCIAN TV. Naitwa Maria Alphonse. Nina habari hapa inasema kauli ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally kuwa matatizo ya viongozi vijana wa sasa yanatokana na chama hicho kutokupikwa imeungwa mkono na wanasiasa wakongwe. Ni kina nani? Twende sambamba. Mjadala wa viongozi vijana ulishika nguvu katika msiba wa mfanyabiashara maarufu nchini Dr. Reginald Mengi baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kutoa kauli iliyotafsiriwa kuwa ni ubaguzi dhidi ya kabila la Wachaga. Dr. Bashiru alilazimika kumwombea radhi wakati wa mazishi yaliyofanyika Machame mapema kabisa mwa wiki hii baada ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kuibuka na hoja hiyo. Suala hilo lilimfanya mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Askofu Frederick Shoo kufanya upatanisho madhabahuni akisema hiyo ni njia ya kumuenzi Mengi. Hiyo ilikuwa ni mara ya pili kwa Dr. Bashiru kueleza tatizo hilo. Mara ya kwanza aliwazungumzia wabunge wawili wa Chama cha Mapinduzi CCM Nape Nnauye wa Mtama na Hussein Bashe wa Nzega alipohojiwa na kituo cha television cha Azam Media. Rais Dr. John Pombe Magufuli pia aliwahi kuwaombea wananchi wawavumilie viongozi vijana kwa kuwa damu bado inachemka. Ukiachana na Makonda, viongozi wengine ambao ni wengi ni wakuu wa wilaya wamekuwa wakituhumiwa kwa kuwaweka rumande watumishi wa umma, wananchi na wengine kwa kukwaruzana na wawekezaji. Jana makamu wa mwenyekiti wa zamani wa Chama cha Mapinduzi CCM Pius Msekwa aliunga mkono kauli ya Dr. Bashiru. Hapa na nukuu, ni kweli katibu mkuu yuko sahihi. Sisi wakati wetu tulikuwa na vyuo vya chama kwa ajili ya hiyo. Naam, aliweza kusema hivyo. Lakini pia aliweza kuongeza na kusema kulikuwa na chuo cha Kivukoni ambacho kilianzishwa tangu wakati wa uhuru kwa madhumuni hayo hayo ya kuandaa viongozi baada ya uhuru. Lakini pia spika huyo wa zamani wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema chuo kingine ni Mwalimu Nyerere Memorial Academy na kwamba jumla vilikuwa 6. Hapa na nukuu, hakuna anayezaliwa akiwa anajua, lazima wajifunze. Ndivyo ilikuwa falsafa ya Mwalimu Nyerere, aliweza kusema. Lakini pia hata hivyo alisema baada ya kurejeshwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992 utaratibu huo ulikwisha kwa sababu CCM ilikuwa ikitumia fedha za serikali kuendesha vyuo hivyo. Hapa na nukuu, ndio maana katibu mkuu kasema jamani, lazima tutafute njia ya kuwapika hawa. Huwezi kupiga ramli, itakuwaje? Katibu mkuu ameshaeleza, aliweza kusema. Lakini pia naye katibu mkuu wa zamani wa Chama cha Mapinduzi CCM Yusuf Makamba alisema viongozi wengi vijana wa sasa hawana staha, adabu na heshima. Hapa na nukuu, ukitoa hoja zako kwa sababu hawana staha na hawana adabu, hawana heshima, watakufuatilia wewe. Ndio maana siku hizi tunaogopa kuzungumza na vyombo vya habari, alisema Makamba. Lakini mbali na kupikwa, Makamba alisema elimu ya uongozi huanzia kwenye familia, baadaye shule rasmi na kwa jamii. Alisema tatizo la kutopikwa halipo kwa vijana tu, bali hata watu wazima waliosema wamelewa madaraka na kushauri watu wasome vitabu, hasa Mwalimu Julius Nyerere, vyenye mafunzo ya uongozi. Hapa namnukuu, ni rahisi mimi kusahau, lakini nikisahau nivuteni koti. Watu wakamuuliza, wewe ni rais huko Ikulu, tutakuvutia wapi koti? Akasema, mkitaka kunivuta koti, ningojeni hapo Lumumba ofisi ya CCM mtanivuta koti. Maana yake mtanisahihisha, alisema Makamba akinukuu kitabu cha Tujisahihishe cha Mwalimu Nyerere. Lakini pia aliweza kuongeza na kusema yafuatayo: leo kuna viongozi ambao akikosea utataka kumsahihisha ni vita, utanuniwa, lakini baadhi ya viongozi vijana wataleta vitendo vyao ambavyo Vimekuwa vikitafsiriwa kuwa ni kutokana na kutopikwa. Nisingetaka kuingilia kauli ya katibu mkuu, lakini inafika wakati ile ni focus, hapa namaanisha lengo isipotee, ambayo ni kuwahudumia, na wakati huo huo tunajisahihisha, aliweza kusema mkuu wa wilaya ya Hai Ole Sabaya. Amekuwa akiingia katika mgogoro na Mbowe ambaye ni mbunge wa Hai kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Alisema vijana hutaka matokeo ya haraka, ndio maana huingia katika lawama. Wakati mwingine tunafanya si kwa nia mbaya. Unajua sisi vijana sio wavumilivu sana. Kama ukiona hapa ni black, hapa akimaanisha nyeusi, unataka uone hivyo hivyo. Hao viongozi wa chama wapo kutuweka speed Genova, hapa akimaanisha kudhibiti mwendo, tusivuke mstari mwekundu. Lakini pia aliweza kuongeza na kusema kiongozi mwingine kijana Ally Hapi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Iringa alisema anaheshimu kauli ya Dr. Bashiru. Hapa namnukuu, kwa mtazamo wangu asiangalie tu changamoto hizi chache, alisema mkuu huyo wa zamani wa wilaya ya Kinondoni. Lakini pia aliweza kuongeza na kusema yafuatayo: waangalie pia mambo makubwa ambayo sisi viongozi vijana tumefanikiwa kuyafanya katika mikoa na wilaya kwa levo, hapa nikimaanisha kwa lengo ya mawaziri ambao yamefanyika na kwa spidi kubwa sana. Asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa naposema bye bye. Naitwa Maria Alphonse. Kikubwa zaidi usiache kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba kabisa. Asante sana na see you next time. Bye. Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa PONCIan TV. Naitwa Maria Alphonse. Nina habari hapa inasema kauli ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Bashiru Ally kuwa matatizo ya viongozi vijana wa sasa yanatokana na chama hicho kutokupikwa imeungwa mkono na wanasiasa wakongwe. Ni kina nani? Twende sambamba. Mjadala wa viongozi vijana ulishika nguvu katika msiba wa mfanyabiashara maarufu nchini Dr. Reginald Mengi baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kutoa kauli iliyotafsiriwa kuwa ni ubaguzi dhidi ya kabila la Wachaga. Dr. Bashiru alilazimika kumwombea radhi wakati wa mazishi yaliyofanyika Machame mapema kabisa mwa wiki hii baada ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kuibuka na hoja hiyo. Suala hilo lilimfanya mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Askofu Frederick Shoo kufanya upatanisho madhabahuni akisema hiyo ni njia ya kumuenzi Mengi. Hiyo ilikuwa ni mara ya pili kwa Dr. Bashiru kueleza tatizo hilo. Mara ya kwanza aliwazungumzia wabunge wawili wa Chama cha Mapinduzi CCM Nape Nnauye wa Mtama na Hussein Bashe wa Nzega alipohojiwa na kituo cha television cha Azam Media. Rais Dr. John Pombe Magufuli pia aliwahi kuwaombea wananchi wawavumilie viongozi vijana kwa kuwa damu bado inachemka. Ukiachana na Makonda, viongozi wengine ambao ni wengi ni wakuu wa wilaya wamekuwa wakituhumiwa kwa kuwaweka rumande watumishi wa umma, wananchi na wengine kwa kukwaruzana na wawekezaji. Jana makamu wa mwenyekiti wa zamani wa Chama cha Mapinduzi CCM Pius Msekwa aliunga mkono kauli ya Dr. Bashiru. Hapa na nukuu, ni kweli katibu mkuu yuko sahihi. Sisi wakati wetu tulikuwa na vyuo vya chama kwa ajili ya hiyo. Naam, aliweza kusema hivyo. Lakini pia aliweza kuongeza na kusema kulikuwa na chuo cha Kivukoni ambacho kilianzishwa tangu wakati wa uhuru kwa madhumuni hayo hayo ya kuandaa viongozi baada ya uhuru. Lakini pia spika huyo wa zamani wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alisema chuo kingine ni Mwalimu Nyerere Memorial Academy na kwamba jumla vilikuwa 6. Hapa na nukuu, hakuna anayezaliwa akiwa anajua, lazima wajifunze. Ndivyo ilikuwa falsafa ya Mwalimu Nyerere, aliweza kusema. Lakini pia hata hivyo alisema baada ya kurejeshwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992 utaratibu huo ulikwisha kwa sababu CCM ilikuwa ikitumia fedha za serikali kuendesha vyuo hivyo. Hapa na nukuu, ndio maana katibu mkuu kasema jamani, lazima tutafute njia ya kuwapika hawa. Huwezi
Ili Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.